Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa punde nitakapo upload video hapo uweze kupata notification na kuona yale mambo ambayo tutakuwa tume upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumza baadhi ya visa vinavyogonga vichwa vya habari. Kuna kisa hapa ambacho kimegonga vichwa vya habari, ndio nikasema lazima niweze kukuelezea, niweze kukuhadithia kisa hiki mtazamaji wangu, ili uweze kuelewa na kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa yenyewe. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa sijui haya ndio ya Musa ama ndio ya Firauni tayari. Aliyekuwa mwanasiasa Embakasi Kusini aliyemiliki matatu sasa ni bodaboda baada ya kuanguka kura. Alikuwa mwanasiasa, alikuwa na miliki matatu, lakini kwa sasa tunavyoongea mimi na wewe mtazamaji wangu ni kwamba ni bodaboda, yaani anapeleka pikipiki, anapeleka motorbike, na anasema sikujua kama alivyonukuliwa kunani, yaani wanasema mpanda ngazi hushuka, ama ni aliye juu ngoje chini eh? Peter Ogeta Omosa alikuwa mfanyibiashara aliyefanikiwa ambaye alikuwa na PSV mbili, maduka mawili na dawa na gari la kifahari la familia yake. Uamuzi wa Omosa kuingia kwenye siasa uligeuza maisha yake kuwa chini zaidi. Alipoteza kila kitu alichokuwa nacho, kutia ndani biashara zake na gari la familia yake. Alilazimika kuendesha pikipiki ili kujikimu kimaisha. Omosa alisema alikuwa amejifunza somo lake kwa njia ngumu ya kisiasa. Wanasema siasa ni mchezo mchafu. Omosa alikuwa na gari PSV mbili, hizo ni matatu zilikuwa barabarani, alikuwa na duka, alikuwa na gari la familia, lakini akauza kila kitu ili aingie kwenye siasa na mambo yakatumbukia nyongo, eh? Akaenda mrama kama anavyosema mwingine huku. Kisha Omosa alikuwa mwajiri aliyemiliki magari mawili ya watumishi wa umma PSVs, maduka mawili na dawa na vile vile pia gari la kifahari la familia. Lakini hata ingawa aliambia runinga ya Citizen kuwa hajutii kwa sababu amekubali hali halisi, maisha yake yalibadilika sana. Alipoteza azma yake ya kupata tiketi ya chama cha ODM kama alivyonukuliwa hapa, alisema: "Nilikuwa ODM, kulikuwa na muungano uitwao NASA na pia kulikuwa na mshindani wangu ambaye anaitwa Ishadali Sumra. Alipewa tiketi ya chama cha ODM chini ya hali isiyoeleweka. Wafuasi wangu waliniomba nipite njia ya mgombea binafsi, lakini sikufanya hivyo," Omosa alisema. "Na hapo ndipo hali yangu ya maisha ikabadilika hadi sasa naendesha pikipiki." Nimesema tusemeje, aliye juu tungoje chini ama? Akiwa hana pa kuchukua baada ya kupoteza kila kitu katika siasa, mwanasiasa huyo kijana mwenye matumaini aliamua kuendesha pikipiki ili kutunza na kukimu familia yake. Lakini kabla ya hapo alisema alikuwa akiondoka kubwa na alikuwa amejifunza somo lake kwa hali ngumu ya kisiasa. Wanasema siasa ni mchezo mchafu. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kijana ambaye ni Omosa Peter. Baada ya kuingia kwenye siasa, ile mali yake yote akaiuza kwa sababu aweze kutafuta kura, lakini kwa bahati mbaya akanyimwa tiketi. Hata si kura kwamba alianguka, alinyimwa tiketi ya ODM, eh. Nafikiri wakati wa mchujo pale, na mwenzake akaweza kupewa tiketi ile. Wafuasi wake wakamwambia simama independent candidate, lakini akasema hakuna cha independent hapa wala hakuna cha mgombea huru, wacha nikae vile niko. Kwa hivyo pesa zake zilikuwa zishaenda, magari ya PSV mawili aliuza, gari la familia aliuza, biashara kwa na duka la dawa tunasema ni chemist, ikaisha, mambo yakafulia, na sasa ni mwendeshaji pikipiki, lakini anasema hakujua na alijifunza kupitia hiyo. 2027 is here, we are in 2023. Hilo liwe funzo jamani kwa wale wengine ambao wana biashara zake. Kuna vitu ambavyo huwezi kuinvest navyo. Mimi sitaki kuzungumza sana, nasema tu una maoni gani kuhusiana na kisa hiki cha mwanasiasa aliyeuza kila kitu chake ili aingie kwenye siasa, na vile vile pia mambo ya kisiasa hayakufua dafu, yani hakufaulu kuingia katika hizo siasa zenyewe ama kuingia katika kiti alichokuwa anapigania. Unaweza kudondosha.
Maoni yako kupitia hapo chini ya hiyo video moja kwa moja kuhusiana na kisa hiki cha Omosa. Mimi nafikiri wiki 2 zilizopita nilikuwa na sifu wa Kisii nikisema hao ndio waume bora, yaani wa Kisii walionekana kuwa wanaongoza katika taifa la Kenya katika nambari moja, ya kwamba ukitaka best soul, best couple, ukitaka best man, ukitaka best husband unavuka kule Nyamira. Lakini sasa tena tumerudi huku, sijui kulikoni. Lakini mtaniambia nyinyi jamani, nimesema ukistaajabia Musa utayaona Firauni. Dondosha jumbe yako hapo chini tuzungumze kuhusiana na kisa hiki cha Omosa cha kufilisika kumiliki magari hadi sasa ni bodaboda. Akili kichwani. Siku nyingine nafikiri watu wanasema experience is the best teacher. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.